Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, and welcome back to Teens Hangout. This is one of the most interesting segments of this episode where we are talking about money and everything money, and you as teenagers, how are you handling this money that you have? Or what's your opinion in general about money? And joining me, I have very interesting teenagers from different madrasas who will be joining me in this conversation or in this discussion about money. I'll let them introduce themselves.
Assalamu alaikum. My name is Shamim and I'm turning 15 this year.
My name is Zahra and I'm 14.
14.
My name is Brian Eto. I'm 17 years old, from Madrasa to Ahlul Bayt.
Mashallah. Thank you so much. So we've seen all of you are in the same age bracket, sindio? 14 turning 15, 14 years, 17 years, like all of you are teenagers, sindio? But at some point tunaambiwa, you've of course, ndio mfike hii age imefika, you've held money before in your hands, sindio? Iwe ni cash, iwe ni M-Pesa. Si hata M-Pesa labda mnatumwa enda withdraw ama uweke hii pesa kwa M-Pesa, sindio? Basi mimi nataka kujua this topic ama this thing called money, ama tunasema pia finance kwa educational terms, si ndio? What's your opinion about money too in general?
For me, naona ni vizuri teenagers tukianza kusave mapema cause sometimes kuna zile challenges zinakuja kwa life na unajipata you need it. So hiyo inaweza kusaidia hiyo saving.
Savings inaweza kukusaidia.
Yeah.
Okay, so okay, what's your in general too idea yako ama opinion yako about pesa ni gani?
Idea yangu about pesa.
Like when money is being mentioned, what comes to mind as a teenager, as a young person also?
Money, tunahitaji money yani katika life for better future, a better life, good life. We need money. Yeah.
We need money, si ndio? That's a very good opinion. Thank you so much for sharing. And you, the two girls?
Mi naona tu kusave kama venye tu amesema. Yani kuna kitu inaweza tokea tu, yani kama brand new shoes. Na mama wazazi wako wamesema hawana pesa za kukununulia, unaweza tumia. Yeah.
Tuseme Zahra umekuwa ukihitajia these new shoes ama hii hijab ama hii handbag for a very long time. Ukipatia hiyo pesa saizi, utaenda kununua hiyo kitu unahitaji ama utaendelea kuisave?
Nitasave.
Utasave? Ah, okay. Very good. Acha tusikie Shamim.
As for me, mi naona ukipata pesa unafaa usave.
Usave. Mbona?
Let's say kama mzazi wako hana pesa ama tuseme ako nayo, wewe umekuwa ukisave pesa, maybe unataka kubuy a new shoes, uta stress wazazi wako, utanunua tu.
That's a good way of putting it, sindio?
But then we are told,
But then we are told there's for money.
for money. Tumeambiwa kwanza in school we are being taught
Tumeambiwa kwanza in school we are being taught there's difference between wants and needs, si ndio?
there is difference between wants and needs, si ndio? Needs kwanza tumeambiwa ni
Needs kwanza tumeambiwa ni nini?
Hizi ni vitu basics, yani mtu hawezi ishi bila in this life. Yeah. Vitu kama education, food, shelter, yeah, hizo basic needs.
Hizo ni basic needs.
Yeah.
Hizo ni basic needs.
So ni vitu zenye tunahitajia, we
So ni vitu zenye tunahitajia, we can't live without them.
Yeah, I can't live without.
have to, we need
Like we can't, we have to, we need food to survive, we need shelter, like to protect us, kutukinga, si ndio?
shelter, protect us, kutukinga, si ndio? We need clothing because of course
We need clothing because of course hatuwezi tembea uchi.
we also need education as of now,
We also need education as of now because vitu zinaenda zikichange, you need education for you to grow and move forward, si ndio?
education for you to grow and move forward, si ndio? But sasa tunaongelea juu ya pesa, si ndio?
But sasa tunaongelea juu ya pesa, si ndio?
So do you think money is a need or a want?
So do you think money is a need or a want?
Sahii katika hii ulimwengu wa sasa, money is a need.
It's a need. Good.
Yeah. Because for you to get that food, you need money. For you to get that cloth, you need money. And for education, too, you need money.
Pia una need ku.
Yeah.
Ah, that's a good way of putting it. Do you girls agree? Yeah? Ah, okay. But then sasa tumeongelea pia kuhusu wants. He has mentioned about the needs. Of course, we need the money to get whatever needs, basic needs that we need, si ndio? And what about wants?
Wants ni zile vitu za yani si lazima ukuwe nazo kama gari, viatu,
Viatu si lazima ukuwe nazo.
Ni lazima, but bado si lazima zile zenye zinatokea, yani
Zilikuwe. Oh, zile classy, luxurious si lazima.
Simu, watch na hizo zingine.
Hizo zingine. So in general pia we also need money for these ones.
Yeah.
Is there any want that inakosa kuhitajika pesa? Hakuna, zote zinahitaji pesa.
Yeah.
Ah, because ni expensive na luxurious, so all lazima to spend extra money on this. So we can all agree that money is also essential for our basic life, si ndio?
So as teenagers we know of this concept ya sadaka ama charity, si ndio?
We know of this concept ya sadaka ama charity, si ndio? Tukisikia hii charity kwa akili zetu kama kwa akili zenu kama teenagers, what do you think it is?
Tukisikia hii charity kwa akili zetu.
Like hii sadaka inafaa ipatiwane tu na wazazi peke yake kwa sababu wao ndo kuna hiyo pesa, ama nyinyi pia mnafaa kuwa mna pesa, ama mkuwa watu wazima kwanza ndio mpeane sadaka? Shamim.
Tunaambiwa hata ukiwa mdogo unaweza peana sadaka. Sababu hata sisi madrasa tunafunzwa kama umeokota pesa, umeulizia umeulizia umekosa mwenyewe, unatoa kwa sadaka.
Unatoa kwa sadaka. Mashallah.
Sasa anybody anaweza toa.
Anybody anaweza toa sadaka. So na hii sadaka ni lazima ikuwe in form of money? Okay, how, like what kinds of sadakas are there apart from maybe kupeana hiyo pesa?
Maybe unaweza enda udonate chakula kwa orphans ama nguo kama unavaa uko na nguo na uvai sana.
Chakula, Nguo. Okay, unaipeana, si ndio? Ikuwe bado in good condition. That's good. That's a very good form of sadaka. But before nipatie Brian hapa, Zahra. So, hii sadaka tumeambia of course kuna different forms of sadaka, si ndio? Lakini sasa when it comes to money, wewe kama teenager umepatiwa pesa, tuseme hii ndio pesa yako ya Eid, ama tuseme umesherehekea, ama ile tu gift tu, umewin gift ama something tu, but unapatikana uko na pesa yako mwenyewe kwa mkono. Do you think hii pesa unaweza peana sadaka? Ni wajibu kwako ama ni si wajibu kwako, ama utapeana ukijisikia, ama wewe as a teenager unasema ah, mi si lazima nipeane sadaka, wazazi wangu wanaweza nipeania sadaka ama guardians?
Nitapeana.
Utapeana? Mbona?
'Cause naweza nunuliwa ingine ama hizo savings zenye nilikuwa nazo ninunue the same thing.
You know the same thing. So wewe una feel as Zahra unafaa upeane hiyo sadaka. Unafaa upeane hiyo sadaka.
Yeah.
Because itarudi ama na kama haingekuwa inarudi, for example, bado ungepeana?
Ingekuwa tu sawa.
Bado ungepeana. Mashallah. So that's Zahra. What about you, Brian? What do you think about your concept ya sadaka? Do teenagers have to give out sadaka?
Yeah, inafaa. We are emphasized kutoa sadaka cause wanasema ukitoka kwa hii dunia huwezi jua ni lini unatoka. Pia kuna watoto wanafariki. So wakati unatoka unafaa unaacha something that inakuwa kitu kaa sadaka jaria. Kitu kaa unapanda mti, hiyo ni sadaka pia ambayo inakusaidia huko mbele siku ya judgment day, kiama huko.
Yes.
Yeah, inakusaidia maybe utaenda peponi.
Utaenda peponi.
Yeah.
So for you as a teenager mwenye ni Muislamu, you are totally 100% agree with this notion ya sadaka. Pia teenagers wanaweza toa sadaka.
Yeah, 100%.
100%. Then that's good. Thank you for sharing. And before to maybe tuanze ku wind up, tumeongelea juu ya sadaka also, of course, you as teenagers kuipeana in form of money pia. Like tuseme kuna those savings kidogo kidogo, pia unaweza sema okay, this is 1,000 shillings venye tulikuwa tumewambia kwa meet and greet, this is 1,000 shillings. Maybe you want to spend it in buying different things ama kwa kusave. So una take a small portion of it alafu unapeana kwa sadaka. And in Islam tunaambiwa sadaka ama charity ama zaka pia inafanya nini? Inatoharisha nini? Mali yako. Na pia sadaka pia inafanya nini? Inaleta baraka in your life, si ndio? Inaleta tu just baraka na khairi njema in your life and in your surroundings, just everything to do with you, si ndio? Haya, now we have this other thing. We've talked ama we've seen people doing businesses everywhere, si ndio? Na most people ukienda huku nje unapata ni watu wazima ndo wanafanya hizi biashara, si ndio? Kuuza manguo, kufanya businesses online, kukuwa na different shops, whatever it is that inawapatia that halal income. So do you teenagers also think that you are supposed to also have these small businesses?
ama they're just for adults peke yake?
For me, yeah, naona ni vizuri wa teenagers wakiengage in businesses because hiyo time wanatumia kwa business, yeah, wanaweza enda pia wakatumia vibaya, waingie kwa drugs, wengine wanaenda gambling huko. Hizo ni haramu ambayo wanaweza itumia kwa businesses na wapate profits iwasaidie huko mbeleni their future. Yeah.
That's a very good opinion. And in fact, kwa sababu tunaambia most teenagers wakikuwa na free time wanakuwa very idle. Na unaambia idle minds are the devil's workshop, si ndio? Unapata mtu akikuwa idle, unapata anaanza kujoin bad groups and engage maybe in criminal activities, si ndio? As a teenagers, because kuna that influence. But wewe you have given a very good opinion on that. Like you have to use that time to maybe start a small business yenye inakupatia hiyo pesa kidogo, si ndio? What do you think, Zahara?
Yeah.
Yes? Uh-huh. What do you have to say about it?
Mi naeza ona tu ni save nianzishe biashara nikiwa mkubwa.
Ukikuwa mkubwa, mbona?
Yeah. 'Cause inaweza ni stress kwa nini, education na hizo mambo zingine.
That's a very good opinion also. Kwa sababu unaona, mimi hapa nikianza biashara itakuwa kama distraction. Hauta concentrate na masomo. Thank you. What do you have to say, Shamim, on this?
Mi naona sisi teenagers hatufai kuanza business tukiwa bado wadogo. Wengine wakianza biashara watadrop kwa shule juu maybe wanataka kupata pesa. Na wakipata pesa watakuwa proud na waanze kutumia maybe drugs.
Oh, okay.
So tungoje tu tumalize shule
Ushule, huh?
ndo tuanze small business.
Or small businesses. Wow, thank you so much. In fact, those are different opinions zenye mmeshare. Brian huko amesema this other thing, and you wawili huku mmesema a totally different thing, si ndio? So ideally before maybe tuanzishe hizi biashara yenye tunafikiria tunaweza anza, to put a lot into consideration, si ndio? For example, if here Brian feels ye ako na uwezo na hiyo capacity na capability ya kuanzisha biashara, unaanzisha, si ndio? Especially pia kwa factors pia ya time, money na hizo vitu zote zenye zinahitajika, si ndio? And then on this other side mmesema hapana, let's pause, we finish with what we have right now, si ndio? Like kama masomo, and then tungoje tukuwe watu wazima ndio tuanzishe biashara, si ndio? Those are very good opinions that are based, that will also determine the kind of decision that you'll make, si ndio? And tukimalizia, just on the same topic here about this money, tukimalizia, we've heard of this thing inaitwa financial discipline, si ndio? Financial nini? Discipline. Yaani kukuwa na hiyo kujigauge venye unaweza tumia hii pesa yako, either utumie vibaya ama utumie vizuri. So na kama mimi mtu mzima, for example, nikipatia hiyo 1000 shillings tulikuwa tunauliza kwa meet and greet, nitasema kama ni hii 1000 shillings sitachukua tu niitumie vibaya, kwa sababu mimi kama mtu mzima niko na mahitaji, nitajua ni nini naweza taka kutumia. Naweza sema wacha juu hii 1000 imekuja, nilikuwa nimebakisha pesa kidogo kwa savings zangu, niekelee hii 1000 alafu itakuwa top up ni achieve whatever it is that nilikuwa nahitaji, si ndio? Ama naweza sema hii 1000 kuna mtu mwenye alikuwa anahitaji, maybe relative ama someone alikuwa anahitaji, acha nifanye nini, nimpatie badala ya kutoka ile pesa nilikuwa nimeweka, si ndio? Ama naweza sema hii 1000 nataka kufanyia kitu fulani fulani na fulani, nigawanyishe mara mingi. Hiyo sasa mimi labda nakuwa na hiyo financial discipline because na allocate hii pesa kwa different things accordingly, si ndio? Sijachukua tu nikaitumia ama nikaifanyia vibaya. But sasa nyinyi kama teenagers, do you think mnafaa kuwa na hiyo financial discipline ama mnafaa kuwa tu spendthrifts wenye mkipatiwa tu hivi pesa mnaitumia tu venye mnataka because hamjakuwa watu wazima ndio mjue mnafaa kutumia pesa vizuri?
Me I think tunafaa tukuwe na hiyo financial discipline. Ya kwanza tuna learn from our parents, pia wako na hiyo Yeah.
Financial discipline. Okay.
Ukiangalia akipata income, wanaangalia rent, wanaangalia food, wanaangalia pia school fees. So inafanya wanaonekana kind of Yeah, na matured, yeah.
Responsible.
Sasa tuna learn tu huko na ukikuwa mkubwa utajua vile una utilize your money.
Okay, thank you so much. Thanks for sharing that. That's very important. Si ndio? Tunaona wakubwa wetu venye wana manage pesa zao. Na pia sisi from at a young age tunaanza kujifunza kufanya nini? Kumanage pesa hivyo. Si ndio? What do you have to share?
Yeah. Because tukiangalia venye watu wana earn pesa zao huku nje, unaweza.